Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa majaji wa Mahakama ya Rufani, wenye viti wa bodi na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Namba 1, Jaji Latifa Alhinai Mansur ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Mansur alikuwa jaji mfawidhi kituo jumuishi Morogoro. Namba 2, Jaji George Mcheche Masaju ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Masaju alikuwa jaji wa Mahakama Kuu na mshauri wa rais katika masuala ya sheria. Namba 3, Jaji Dr. Deo John Nangela ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Dr. Nangela alikuwa jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Namba 4, Jaji Dr. Ubena John Agato ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Kabla ya uteuzi huu, Jaji Dr. Agato alikuwa jaji wa Mahakama Kuu Division ya Biashara jijini Dar es Salaam. Namba 5, Balozi Dr. Stephen John Simbachawene amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil. Balozi Dr. Simbachawene anachukua nafasi ya Balozi Profesa Adelardus Kilangi ambaye amepangiwa majukumu mengine. Namba 6, Bwana Uledi Abbas Musa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, kwa kipindi cha pili. Namba 7, Profesa Zakaria Mabubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Profesa Mganilwa anachukua nafasi ya Profesa Winnie Esther Anderson ambaye amemaliza muda wake. Aidha, uapisho wa majaji wa Mahakama ya Rufani walioteuliwa utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Taarifa hii imetolewa na Sharifa B. Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa taarifa ama habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii ama taarifa hii ya uteuzi aliyofanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.